Ah, yaani ndio umekuja wewe? Yaani ndio nani umekuja kuchukua hela zangu za kuja kuzichukua tena? Yaani wewe mwanamke vipi wewe? Eh? Yaani wewe mpumbavu kweli wewe. Yaani nilikuwa juu ya mti hapo, nilikuwa juu ya mti nikakuona unanyata nyata kama kware. Sasa hapo umekuja hapa. Eh?
Mimi nilikuwa hapo.
Ulikuwa kwa nani?
Hapo kwa Mama Sofia hapo mama.
Kwa Mama Sofia. Wewe muongo wewe mwanamke wewe. Pumbavu. Yaani wewe unajifanya fanya tu, unajifanya fanya kila siku kujichonga chonga unani tu mdomo tu. Yaani sasa leo hapa, yaani leo kutachimbika. Leo hapa kutachimbika. Yaani nasema kutachimbika hapa. Yaani hapa lazima utakuta.
Limelia limelia la mgambo, kiona mtu analia kuna jambo. Huku kwetu kumenoga, mtaa wa Muungano, usivamie vikoba, mtaa wa Muungano, utaokotwa kama boga, mtaa wa Muungano.
Shem. Nimekuja bwana kwa niaba, maana mke wangu kidogo amesafiri, sawa, ameelekea kidogo mbali, sawa. Kwa hiyo nimekuja kidogo kufuata utaratibu juu ya baada kwenye kikao mlichozungumza. Na mimi mwenyewe majukumu ya kikazi, si unajua mazingira yetu eh?
Kidawa. Kidawa. Kidawa dadangu mie.
Nabeka.
Dada. Vipi mbona kulala hivi?
Kaka mimi nina njaa.
Sawa dada, hata kama njaa inauma ndo wale hivyo. Sasa unavyolala hivyo unavyokuwa hivyo, mimi kaka yako unaniweka kwenye hali gani? Eh?
Njaa inaniuma sana.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Mimi najua njaa inauma. Sawa. Sasa cha kufanya hapo, ona mule ndani kuna unga robo. Sawa. Ule unga chukua, koroga uji, mimi acha nikapambane. Sijui umenielewa?
Ndiyo.
Sawa, nipambane. Nitakachopata jioni tutafanyaje? Tutakula. Ila mimi sipendi hiyo tabia, unakuwa unalala lala. Maisha sawa dadangu, unajua maisha yetu yenyewe magumu. Sawa? Na hii ndo hali yetu. Tutapata asubuhi, mchana tutakosa. Umeona? Tutapata mchana, jioni tutakosa. Ndio hivyo dadangu, aletwa maisha imekuwa ngumu hivyo. Kwa sasa cha msingi wewe rekebisha hicho kitu ninachokuambia. Mimi acha nikahangaike zangu, sawa? Sipendi kukaa.
Sawa kakaangu, nimekuelewa.
Usiwe hivyo basi, wewe unachangamka changamka na wewe.
Sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo mimi acha nikapambane, nitakaporudi jioni pale, ila wewe usisahau sasa kufanya hicho kitu.
Sawa.
Kwa hiyo nataka nijue
Utaratibu uliokuwepo. Yeye kwanza atatumia muda gani?
Think miezi mitatu.
Ah, miezi mitatu. Sikatoka nje na mkoa huu? Ah, hapo sawa. Kwa sababu ukitoka nje ya mkoa hautoi faini. Yaani unakuwa unapanda hisa na jamii hivyo hivyo unapanda. Lakini angekuwa ndani ya hapa hapa mkoa alitakiwa atoe faini.
Nimekuelewa. Basi haina shida. Kwanza nitoe kwanza ile ya naniliu. Umesema nini ile?
Tranka.
Tranka. Toe kwanza ile ya tranka, sawa. Haya mambo mengine itakuwa ni juma ngapi?
Hapo Ijumaa.
Ijumaa. Sawa, haina shida. Tutawasiliana vizuri zaidi kama nitachukua namba yako ili mradi niwe na Arusha ama nitakuwa mwenyewe nakuja asubuhi nakupa, si utakuwepo mazingira kwako hapo ofisini?
Mimi nipo ndo ofisini kwangu baba.
Imeisha hiyo. Au vipi?
Imeisha hiyo.
Akirudi yeye mwenyewe atakuwa anashiriki au atakuwa hataruhusiwa?
Ah, anaruhusiwa.
Anaruhusiwa. Basi haina shida. Hapa mimi naelekea dukani hapo.
Haya, sawa.
Limelia limelia la mgambo, kiona mtu analia kuna jambo.
Karibu.
Huku kwetu kumenoga, mtaa wa Muungano, usivamie vikoba, mtaa wa Muungano, utaokotwa kama boga, mtaa wa Muungano, tatamani kuwa loga.
Kakachu Beats.
Hello. Usiwaze bwana, nakuletea mzigo wako bwana. Kwani usipo site hapo?
Hodi bosi.
Hapo. Karibu.
Asante bosi wangu.
Karibu sana.
Asante bosi. Bosi shikamoo.
Karibu kijana, bwana. Usiogope, karibu.
Asante bosi. Bosi wangu.
Mambo vipi?
Salama. Bosi wangu mimi Samani, mimi nina shida. Naomba nisaidie.
Shida gani?
Bosi wangu, yani unavyoona hivi, yani nimezunguka kote huko natafuta kazi. Natafuta kazi huko kote nimezunguka mpaka sasa hivi unavyoona nini? Toka nimekula jana mchana, usiku sijakula na watoto nyumbani wanalia tu. Yaani hamna chochote ndani. Kunaomba bosi wangu katika kuzunguka nimekuja hapa, naomba nisaidie kazi. Nitafanya kazi yoyote.
Kwa kifupi yani unataka kazi, si ndio?
Bosi wangu mimi nataka kazi, naomba kazi, naomba kazi bosi. Niko chini ya miguu yako.
Hapa kazi umepata, ila inakuja kwamba unajua hapa kuna vijana walishawahi kuja kuomba kazi hapa. Sema walishindwa kwa sababu kazi hapa kama unavyoona za kujituma, unaona? Bila kujituma huwezi ukapata kitu, sawa? Sasa kazi inabidi ujitume, sawa? Sasa kweli kazi hapo umepata vijana wangu, kwa sababu hata mimi nilikuwa nahitaji sana vijana. Sasa kazi umepata hapa. Basi ngoja nikuangazie t-shirt hapo vaa ili kazi yangu, sawa?
Sawa, asante bosi. Asante sana.
Kazi ya kufanya kama unavyoona zile kokoto zile. Sogeze zake pale. Maana pale kuna mzigo mpya nataka niulete pale. Kwa hiyo zeka pale.
Sawa bosi. Asante bosi wangu, nashukuru sana.
Ya, poa, kazi.
Limelia limelia la mgambo, kiona mtu analia kuna jambo. Huku kwetu kumenoga, mtaa wa Muungano, usivamie vikoba, mtaa wa Muungano, utaokotwa kama boga, mtaa wa Muungano, tatamani kuwa loga, sema ndo haiwezekani, mganga naye anataka pesa, bila milioni kilingeni tumiwa torewi busha.
Piga kazi vijana wangu, piga kazi.
Sawa bosi wangu.
Hapa umefika familia, hapa umefika mwanangu. Kazi zipo za kutosha.
Yaani bosi, ukifa hutaoza kabisa. Familia yangu ijara toka jana. Maisha magumu sana. Bosi, ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Sawa.
Halo. Umeshakuja gari hilo? Ah, nakuja. Cha upepo. Mimi hapo ndo naenda kunimishemisha. Sitaki leo unipikie choroko. Unaniaibisha kunipikia choroko huko. Kila siku choroko tu, choroko tu. Mimi ninakwenda zangu. Sasa leo ole wako nipikie choroko.
Choroko nishazichoka, unaletaga nyama.
Naletaga nyama wapi?
Eh. Huko unakoenda huko, nisikilize. Ukirudi umelewa.
Ndio maana mimi nimekuambia mimi usinipikie choroko, sitaki.
Wewe kweli wewe ni mwendawazimu kweli.
Mimi mwendawazimu?
Nimekwambia hivi, leo si unaenda?
Utarudi hapo uko huu mlango uone kama kituo cha polisi.
Bwana, mimi hapa mimi ndo nimeshakupa amri. Nitarudi vile vile.
Jamani, wana kikundi, habari za saa hizi. Tunaenda kufungua kikao chetu. Kuanzia sasa kikao kimefunguliwa. Karibu katibu.
Asante. Kabla ya kununua hisa, tunataka tuchague uongozi mpya, kwa sababu Meli ameondoka, ameenda kijijini huko kumuuguza mama yake. Hatujui anarudi lini. Kwa hiyo nimeona bora tuchague uongozi, au mnaonaje?
Sawa, ni jambo zuri.
Au mnaonaje wenzangu?
Hiyo haina kipingamizi, bali ifanyike hivyo tu mapema, sababu hatutaweza kumsubiria mtu ambaye ataenda kuuguza kijijini.
Haya, sawa. Mwenyekiti, umesikia?
Nimesikia hilo aliko halina shida yoyote, na mimi naona tungempendekeza tu hapo Amina, tuendelee.
Amina. Wote mmelizia?
Mmelizia.
Yeah, Amina anafaa.
Sawa. Haya, tuingie kwenye kununua hisa.
Mchango mimi.
Wa kwanza baba.
Hisa na jamii.
Baba. Mbili.
Ndio mmewahi.
Kwa kuchelewa kwa vizuri.
Kwa kuchelewa kwa vizuri. Mlango ni mkali kama pilipili.
Kwa bidii wao tunge faini.
Kwa nini?
Faini kiongozi.
Jamani.
Natulia kwanza hela hisa hapa. Zamu yako. Twende haraka haraka. Hisa moja kwa moja na faini buku.
Umetoa faini.
Ndio nitatoa wiki ijayo.
Faini hailaki.
Toa hela yake ya jamii.
Faini, hivi faini umepata bei gani?
Tatu.
Tatu. Isa. Na sisi tuko sawa.
Hesabu. Isa pesa.
Ngapi?
6,000.
Sawa. Mtu ambaye anachukua mkopo leo anachukua milioni 1. Kuchukua milioni 1 haijatimia. Kwa hiyo kasema ilale humu kwenye tranka, wiki ijayo atachukua yote.
Haina shida. Nyongeza, kuna nyongeza?
Na kingine?
Hapana, na swali kidogo. Hivi hao ambao hawajaja leo mmeongea nao kweli?
Yaani hao wasiokuja sio tuongee nao. Ila wiki ijayo ndio walete faida.
Sawa.
Kikao kimegairisha mpaka wiki ijayo.
Sawa. Mama Zamani kuchelewa sijui.
Wewe ujue kama mume wangu ajui habari ya vikoba.
Sawa.
Ndio utorokage mapema.
Mwambie kwanza kiongozi, unamjua kiongozi ni nani? Ni.
Jamani,
Ndio maana kipindi tunaanza niliongea. Sasa jamani, kikoba hiki nakikopa, lakini mume wangu hajui.
Niliongea, nilitoa alani mapema.
Huyu kiongozi tumemtajia.
Haya.
Dadangu, samahani kwa kukusumbua. Mimi kwa jina naitwa Alex. Ya, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Kidawa.
Oh, Kidawa. Kidawa. Mimi nakuonaga sana mtaani hapa. Ukipita, ukienda hivi unaona. Ila nilikuwa sipati nafasi nzuri ya kupata ya kuongea na wewe. Kikweli leo najihisi mwenye bahati sana kuongea na wewe. Kidawa. Ujue bwana, katika mtaa wetu wote sije kukutana na binti nzuri kama wewe ambaye kwanza unajiheshimu, afu hata jinsi unavyoongea, uongeaji wako unaonekana kabisa unajitambua. Kikweli Kidawa, nimetoka kuvutiwa na wewe. Yaani tangu siku ya kwanza nilipokuona, kikweli nimetoka kuvutiwa na wewe.
Kweli?
Ya, kweli, wala si kwamba nakutania kwamba kama vijana wengine ambao mtu ukimwambia leo unamdanganya danganya then unamwacha. No, mimi sipo hivyo Kidawa. Kikweli nimetoka sana kuvutiwa na natamani tufike mbali, tufahamiane zaidi, nifike kwenu, ufike kwetu. Tamani ndio nafasi.
Sawa. Okay. Kwani wewe unakaa wapi?
Mimi sikae mbali, nakaa tu juu hapa ambapo mimi na wewe ni majirani. Nashangaa hapa juu napoishi, siishi mbali, naishi tu hapo juu. Basi sawa Kidawa, nitakaribia.
Sawa, karibu.
Ila sana kwa kusumbua. Nataka kupenda kweli. Ila naona sasa hivi unaelekea nyumbani. Baadaye tunaweza tukaonana baadaye.
Sawa, lakini tutaonania wapi?
Unapajua hapo center hapo kati hapo. Wanapokodisha mbao pale.
Center.
Wanapokodisha mbao hapo.
Si barabara hii?
Ya, mimi nitakuwa pale, nitakuwa nakusubiri.
Kama pale napajua.
Ya, nitakuwa nakusubiri. Kwa hiyo utapata nafasi utakuja.
Sawa.
Ukija utanikuta pale, maana pale ndio ofisini kwetu pale.
Sawa.
Sawa, nimefurahi sana kuongea na wewe.
Sawa.
Basi baadaye.
Haya. Kwa heri.
Zawadi, wewe hujafungua hadi sasa hivi?
Nitafungua tu, muda bado.
Hey, vipi harakati lakini?
Safi za kwako?
Safi.
Mambo mengine?
Mbona leo una furaha sana? Au kuna kitu?
Unajua, yani nina furaha sana. Pia na mwenyewe una furaha.
Mie cha usiku sikosagi furaha. Na furaha kama zote hapa.
Kwa na mtoto umependeza.
Eh?
Nakuona umependeza.
Nimependeza ndo kawaida yangu.
Cha usiku.
Abe.
Mambo.
Poa za kwako.
Poa, samaki shilingi ngapi?
Fungu 1000.
Haya. Funge mawili.
Da. Sio mambo hayaendi kabisa mwana.
Kana bosi acha tu, yani mambo yaendi kabisa, yani hali ngumu. Yani kama unavyoona hivi, yani mpaka dakika hii hapa mimi mwenyewe hata sielewi, na kule familia yangu pale wananitegemea, sielewi.
Vipi, ushakunywa chai?
Sijakunywa chai mpaka sasa hizi.
Poa, sija, ila kuna site moja inajengwa hapo juu hapo.
Ndio.
Kuna mbao kama 30 hivi zinatakiwa. Kwa hiyo nadhani muda si mrefu atafika mshua.
Kweli bosi?
Ya, usijali. Muda si mrefu simu itaingia hapo.
Da, safi sana. Ndio maana mimi nakupenda sana. Unajua wewe bosi wewe. Kuna bosi kama wewe, mimi nakwambia.
Sijali, sijali. Ndio maana mimi mara kwanza nilipokuona unakuja hapa.
Ndio.
Nilifurahi sana maana nilipokuona nikajua wewe ni mchapa kazi.
Ni kweli bosi.
Yaani hapa sijali.
Na mimi pia nilishukuru sana ile siku ile familia yangu bana walikula vizuri, Kweli.
Alex.
Oh, Kidawa. Karibu sana. Karibu sana bwana. Karibu sana bwana.
Habari.
Salama, mambo? Mzima?
Mzima.
Karibu sana Kidawa. Kidawa. Karibu sana bwana.
Asante.
Oh, January.
Naam.
Mtoto nilikuwa nakwambia muda ule kwamba si nimekutana na mtoto mmoja hivi ambaye kikweli katokea kunivutia sana. Ndio huyu hapa.
Shemeji, karibu sana bwana.
Asante.
Karibu hapa, si ndio ofisini kwetu kama unavyoona niko na bosi wangu hapa. Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Kidawa. Karibu sana.
Asante.
Ila nimefurahi sana kutembea na wewe. Ujue muda ule nilivyokuambia muda ule kwamba nimekuelewa, nataka kuwa na wewe. Nikadhani utanipuuzia au utanipuuzia yani utaniacha. Lakini kumbe wewe.
Sio kwamba mtoto mzuri tu bwana, si hongera sana. Shemeji ni mzuri.
Alafu jana una
Limelia limelia la mgambo, kiona mtu analia kuna jambo. Huku kwetu kumenoga, mtaa wa Muungano, usivamie vikoba, mtaa wa Muungano, utaokotwa kama boga, mtaa wa Muungano, natamani kuwa loga, sema ndo haiwezekani, mganga naye anataka pesa, bila milioni kilingeni, tumiwa torewi busha. Nataka niwape siri, siri ya vikoba, zenu niwape siri, siri ya vikoba. Kama unataka utajiri, nataka niwape siri, siri ya vikoba. Leo niwape siri, jamani niwape siri, siri ya vikoba. Akili za kuambiwa kuchanganya na za kwake, muone katapeliwa kaachwa na mume wake. Kuna warokurupukia vikoba kiamini mafanikio, ngano imegeuka poda, mwisho wa siku kilio. Nataka niwape siri, siri ya vikoba, zenu niwape siri, siri ya vikoba. Kama unataka utajiri, nataka niwape siri, siri ya vikoba. Leo niwape siri, jamani niwape siri, siri ya vikoba.